Ay yahalifuna lakum annahum ma qalu shay'a, hawakusema neno lolote, fihi intiqasu lirrasul, likawa neno hilo ndani yake kumshushia hadhi Bwana Mtume. Wanaapa liyurdhukum, wanataka tu wawaridhishe, bitilkal aiman, kwa viapo hivyo vya uongo. Wallahu wa rasuluhu, na Mwenyezi Mungu na mtume wake, ahaqu an yurdhuhu, ay walhal annahu ta'ala wa rasuluhu ahaqu bil irdai, wala yakunu dhalika illa bitaa. Huwezi kumridhisha Allah isipokuwa kwa taa, wala huwezi kumridhisha Bwana Mtume isipokuwa kwa mutabaa, kumfuata Bwana Mtume. Ananyanyua unyayo ukanyage wewe. Hatumaanishi wende Maka na Madina ukatizame alikanyaga wapi, bali Mtume aliswali swala ya dhuha na wewe swali, aliswala swala ya ishraqi na wewe swali. Mtume aliwatembelea ndugu na wewe watembelee. Mtume alisaidia familia yake nyumbani na wewe kuwa hivyo. Bwana Mtume alikuwa akiwa nyumbani hawi tena kwanza pale mtume. Katika lugha hiyo tunatumia sio anavuliwa utume, lakini pale akiwa kwa mama Aisha anakuwa mume. Ushafahamu? Na mume akiwa ndani ya nyumba yake, sote humu ni waume. Inavyopasa mtu akiwa ndani ya nyumba na mama watoto, vicheko, furaha, huyu kashika pale, huyu kashika pale. Kwa hivyo Bwana Mtume akiwa nyumbani mwake anakuwa ni mume, na wewe kuwa hivyo. Tunafahamiana eh? Kwa hivyo Mtume pia alikuwa baba, na wewe tizama malezi ya Bwana Mtume, alileaje watoto wake? Mtume alikuwa anakula na watoto wake, na ndio maana uthibitisho ukaja katika ile hadithi, anamwambia yule mtoto wa mkewe aliyokuwa anamlea, anamwambiaje? Ya ghulam samillaha, ukitaka kula kwanza soma bismillahi rahmani rahim, alafu wakul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Jambo la tatu, wakul mimma yalika, kula sehemu inayokuelekea. Uwezi kumlea mtoto wako akawa anakula vizuri kama yule mtoto wako huli naye. Na tuna tabia mbovu sisi wazazi ambayo wenyewe tunaona ndiyo kama maendeleo. Baba anafunikiwa chake watoto kila mtu katiwa katika kibakuli chake. Mwenye kula kwa mguu anatia, mwenye kutia mkono wa kushoto anatia, huku anamega tonge anatia, na huku anamega, kajaza domo tele. Wakipakuliwa wakawekewa ukumbi mzima umevururuka vyakula. Hivyo sio kulea, ni aibu hata akija mgeni mtoto wako kwenda kula na yule mgeni. Kwa sababu gani? Kwa sababu hukuwa na nidhamu wewe mzazi ya kula na watoto wako. Hebu tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hapana budi, wakati wa mchana umekwenda kazini, rudi baada ya Isha mapema nyumbani, ule na kile chakula cha jioni na watoto wako, ili umjue huyu ananawaje, umjue huyu anatafunaje, umjue huyu anamezaje. Haya ni jukumu lako wewe kama mzazi, watoto wako wapate haki hiyo. Ndio malezi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tumfuate Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini siyo hivyo tu, wa taadhimi amrihi alayhi salam, na Bwana Mtume lazima atukuzwe, apewe heshima, athaminiwe. Hivyo ndivyo ilivyokuja katika Qur'ani, eh? Lazima Mtume apewe hadhi.
Haya maneno ya kusema kwani mtume nani, si mwanadamu kama sisi, maneno haya walisema makafiri, hawasemi Waislamu maneno hayo eh? Mtume Muhammad hata kama unavyofahamu na ndiyo uhakika kuwa ni mwanadamu aliyezaliwa na baba na mama, anakula na kunywa na kadhalika, basharun la kalbashari, ni mwanadamu lakini sio kama mimi na wewe, sio kama mimi na wewe. Lazima tumuheshimu Bwana Mtume. Tunakwenda inkanu mu'minina, anasema watu kama waumini wa kweli lazima watafute radhi za Mwenyezi Mungu, lazima watafute radhi za Bwana Mtume. Kama kweli watu ni waumini, hapo ndiyo mahala pa kwanza. Usijikombe kombe kwa mtu hata kama ana cheo gani. Kwanza jikombe kwa aliyekuumba, jipendekeze kwa aliyekuumba. Wa ila rabbika farghab, wa ila rabbika farghab, kuelekea kupata radhi za Mola wako, jipendekeze, jiraghibishe. Ukisha kuswali, ebu kaa uzungumze na Allah, ulete istighfar. Na sio lazima hizi swala za hapa, umeswali usiku huko, alafu kaa zungumza na Allah, mwite ya Allah, ya Allah, ya Allah, atakujibu Allah. Utamwambia shida yako nini? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mwenyezi Mungu atakupokea msamaha unaoutaka. Wa ila rabbika farghab. Hata Waswahili wetu wanasema, si maneno yale sawasawa, sikusudii katika maana ya matusi. Anayetaka cha uvunguni ainame. Maana yake ninakusudia mimi ajipendekeze, bila ya kuinama hukipati cha uvunguni ukanyosha mkono. Ushafahamu eh? Tayib. In kanu mu'minina, ay in kanu haqqan mu'minina, ikiwa watu kwa kweli ni waumini, falyurdu llaha wa rasulahu, basi watake radhi za Mwenyezi Mungu kwa kumridhisha Allah na mtume wake. Kinyume na hivyo hawatakuwamo katika waumini wa kweli, bali watakuwa wanafiki, wale wanaofanya mambo, wanaoapa kwa kutaka nini? Wanaapa kwa kutaka waaminiwe, waonekane kuwa ni watu wa kweli, waonekane watu watakaosimama katika adala. Wanafanya hivyo, hao sio waumini. Sawa eh? Tayib. Alam yaalamu, Allah tabaraka wa taala anasema alam yaalamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu, ya kwamba mtu yoyote atakaye kwenda kinyume na amri za Allah na mtume wake, yuhadidillaha wa rasula, ay alam ya'lam haulai almunafiquna, hawa wanafiki hawafahamu, annahu, ya kwamba man yuadi wa yukhalifu llaha, kwamba mtu anayemfanyia uadui Allah akenda kinyume na amri zake, wa rasul, walistifhamu litaubihi, hawajui fa anna lahu, kwamba huyo mtu atakaye kwenda kinyume na amri za Allah tayari ameshathibitikiwa nara jahannama, na moto wa jahannam, khalidan fiha, na akiingia makazi yake huko motoni anakaa milele na milele.
Ai faqad haqqa dukhuluhu jahannam, mtu anayekiuka amri za Allah, mtu anayeziacha hukumu za Allah, mtu anayepingana na miongozo ya Allah, mtu asiyokwenda sambamba na mafunzo ya mtume wa Allah, fa inna lahu nara jahannama, huyo mtu amethibitikiwa na moto wa Jahannam, khalidan fiha, makazi yake yatakaa milele ndani ya Jahannam. Ai faqad haqqa dukhuluhu jahannam wa khuluduhu fiha dhalika alkhizyul azim. Katika udhalilifu mkubwa kabisa ni kwamba mtu siku ya Kiyama kuwa yeye min ashabi nar, huyo mtu amedhalilika. Allah anasimulia itakavyokuwa siku ya Kiyama, waumini watasema innal khasirina, hakika ya watu waliokula khasara leo, waliokula khasara, alladhina khasiru anfusahum, ni wale watu ambao wamezitia khasara nafsi zao kwa kutokutekeleza amri za Mola wao, kwa kutokushika mafunzo ya mtume wao, wa ahalihim, wakawatia khasara na watu wao, familia zao, watoto wao waliokuwa wanawajibika wawasimamie. Basi siku hiyo itakuwa ni siku ya hasara kwa wale ambao walikuwa wanafanya mambo hapa duniani kwa kuwaridhisha watu, hata kama mambo yenyewe ni ya haramu, wao wako mbele kujipendekeza kwa sababu tu wanaweza wakapata mapembe. Waelewe moto unawangoja. Tunafahamiana vizuri eh? Tayib. Dhalika alkhizyu alazim, ay dhalika huwa dhillu alazim, ni udhalilifu mkubwa kabisa. Washaqau lkabir, na ushaqii uliokuwa mkubwa kabisa. Almuqirruna bilfadhihati, wenye kukiri kwamba wao wamefedheheka. Haithu yaftadhihuna ala ruusi lashhad, watafedheheka watu mbele za mashahidi, mbele za viumbe wa Allah. Kuna watu tutakuwa tuliswali nao, kuna watu tutakuwa tulihiji nao, kuna watu tulikuwa tukifanya nao mikusanyiko ya mambo ya kheri, kuna watu tulikuwa tukikusanyika nao madarasani lakini siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawachomoa. Anta lasta minhum, anta lasta minhum, anta lasta minhum, anta lasta minhum. Kuna watu watatolewa katika hadhara ya Mwenyezi Mungu, hao ndio waliokula hasara. Hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, Allah anauliza, si bora nikakufahamisheni kabisa? Kuna watu ambao wanafanya matendo mema, lakini siku ya Kiyama watakuwa hawana kitu. Hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale watu ambao kwamba walikuwa wanakwenda ovyo, wanaswali kweli, lakini hawaswali mardhati rabbihim, wanafunga kweli, lakini hawafungi imanan wahtisaba, wanahiji kweli, lakini hawahiji kuitika wito wa Allah, bali wanayafanya haya kwa ajili ya kuwafurahisha viumbe wenzao na kuwaweka katika mazingira wapate kuwaamini kwamba na wao ni katika waumini. Dhalla sa'yuhum, hawa mwenendo wao sio sawasawa, umepotea mwendo wao.
Wamekosea njia ya kupita. Njia ya kupita ukiswali iwe ibtighaa mardhatillah, ukienda darasani iwe ibtighaa mardhatillah, ukitoa sadaka iwe ibtighaa mardhatillah. Uwe kama wale maswahaba faraqul autana, walioacha miji yao raghbatan, kwa ajili ya kutaka ile ahadi aliyoiweka Allah, liman hajara alkufra wanawahu, kwa yule atakaye uhama ukafiri akakaa mbali nao. Maswahaba wenzetu waliiacha miji yao, faraqul autana raghbatan fima uidda liman hajara alkufra wanawa. Na wewe swali kwa malengo hayo upate radhi za Mola wako. Nenda darasani popote pale kwa malengo hayo, isiwe sehemu ya msikitini ikawa wewe ni sehemu ya kazi yako, isiwe sehemu ya darasani ikawa wewe ni sehemu ya kazi yako. Wala usiende kuhiji kwa sababu umeambiwa kuna mtu fulani anakwenda kuhiji. Kweli anakwenda kuhiji, kwamba wewe unakwenda mpaka katika Alkaaba ya Allah, lakini sio lengo lako kutekeleza hija, bali unakwenda kumtizama fulani ataongea na nani. Dhalla sa'yuhum fil haya, ndio Hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum, ili hali wao wenyewe yahsabuna, wanaamini annahum yuhsinuna sun'a, kwa sababu msikitini wanaingia, madarasani wanakwenda, hija wanashiriki, ijitimai wao ndio wa mbele mbele. Kwa sababu hiyo wanadhani annahum yuhsinuna sun'a. Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim, ndio hawa ni watu wanaokwenda kinyume na aya za Mola wao. Aya za Mola wao zinawataka wakiswali watake radhi za Mungu, wakifunga watake radhi za Mungu. Wao hawako hivyo. Kafaru biayati llahi, wanakwenda kinyume na aya za Mwenyezi Mungu. Haulai wamekula hasara. Hayo ni maneno ya Allah, Waislamu wenzangu, anatueleza hivyo.